Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi ala ni'mati al-islam was-sunnah wa ala manhaji salaf al-ummah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Amma ba'd. فيا أيها المسلمون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Amma ba'du, ndugu zangu wa Kiislamu, hakika ya Allah tabaraka wa taala anatupenda waja wake mapenzi ambayo hayana kifani, na kwa sababu hiyo akatutahadharisha na yale mazingira mabaya ya adhab ambayo atakabiliana nayo mwanadamu mbele ya Allah tabaraka wa taala kabla ya siku ya kukutana naye, ili isije ikafika siku ya kukutana naye Allah tabaraka wa taala tukawa na hujja mbele ya Allah tabaraka wa taala ya kujitetea kwamba sisi hatustahiki kuadhibiwa kwa sababu kadha wa kadha wa kadha. Allah tabaraka wa taala anasema, rusulan mubashirina wa mundhirina lialla yakuna linnasi ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusul. Tumetuma mitume wawe na hali ya kubashiri kwa watakaotenda mema wakutane na mema mbele ya Allah jalla jalaluhu, na watakaotenda maovu wakutane na hali mbovu mbele ya Allah tabaraka wa taala. Mubashirina wa mundhirin. Malengo ya Allah tabaraka wa taala ya kutuma mitume, lialla yakuna linnasi ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusul, ili isije ikapatikana kwa watu wakamjengea Allah tabaraka wa taala hujja baada ya kutumiwa mitume. Angalia vizuri Allah tabaraka wa taala anavyotupenda, tusije tukakutwa na adhab kisha baadhi ya watu miongoni mwetu wakasema, ya Rabbi, umetuandalia adhab wala hukutuandalia mazingira ya kuepukana na adhab. Allah tabaraka wa taala anasema katika kitabu chake kitakatifu, wa andhiri nnasa yawma yatihimul adhab, anamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, waonye hawa watu siku itakayowajia adhabu. Iko siku itafika, siku ambayo adhabu za Allah tabaraka wa taala zitaonekana. Siku hiyo hasira za Allah tabaraka wa taala zitaonekana upeo wake. Allah tabaraka wa taala ataadhibu viumbe adhabu ambayo haikupata kuonekana wala haijawahi kufikiriwa kwamba kuna adhabu ya sampuli kama hiyo. Na ndio akasema Allah tabaraka wa taala katika suratul Baqara, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Anasema Allah tabaraka wa taala, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, na iogopeni ile siku ambayo mtarejeshwa kwa Allah jalla jalaluhu. Hiyo siku inakuja wala haina mashaka ndani yake, siku ambayo macho ya watu yatakodoka. Muhtiina muqni'i ru'usihim la yartaddu ilayhim tarfuhum wa afhidatuhum hawa, watu watoke katika makaburi yao vichwa viwe vimeinama chini kwa ule uoga uliowajaa katika vifua vyao, macho hayapepesi kutokana na maajabu wanayoyaona katika siku hiyo, na vifua vyao ni vitupu, havina chengine zaidi ya hofu ya kuogopa adhabu ya Allah tabaraka wa taala. Wattaqu yauma, na iogopeni hiyo siku ambayo ni hii. Madha, hebu cheki, labda ni hii. Tazama, naona toka humu, sijui imekuwaje. Tazama, mpe. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Kama ishatulia nipe.
Na iogopeni ile siku ambayo mtarudishwa ndani yake kwa Allah tabaraka wa taala. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, kisha ilipwa kila nafsi kwa yale ambayo imeyachuma kwa mikono yake, mambo ambayo mja amekwisha kuyatenda miaka mingi iliyopita, ye mwenyewe amekwisha kusahau. Allah tabaraka wa taala aje amuoneshe 1, 2, 3, 4, 5. Anasema Allah tabaraka wa taala katika Suratul Kahfi, siku hiyo wa wudhi'a alkitab fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi wa yaquluna ya waylatana ya waylatana ma lihadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wawajadu ma amilu hadiran wala yadhlimu rabbuka ahada. Anasema Allah jalla jalalu, wa wudhi'a alkitab, siku hiyo patawekwa vitabu, kila mmoja apewe kitabu chake kilichokusanya mambo yake. Allah tabaraka wa taala anasema wa wudhi'a alkitabu, vitawekwa vitabu, fatara almujrimina, utawaona watu waovu walioishi kwa kutenda madhambi katika ulimwengu, walioishi bila ya kuchunga na kuhifadhi mipaka ya Allah jalla jalalu, waliokuwa na ujasiri wa kumaasi Allah kwa madhambi ya siri na ya dhahiri. Allah tabaraka wa taala anasema itakapofika siku hiyo wakipewa vitabu vyao, fatara almujrimin, utawaona watu waovu, mushfiqina mimma fihi, wanatetemeka na kuyaogopa yaliyomo ndani ya vitabu vyao. Matendo ameyatenda mwenyewe katika ulimwengu, alikuwa haogopi, hana wasiwasi, akiyafanya ya kupwa na ya kujaa, na kila akitahadharishwa moyo wake haujai na hofu ya Allah tabaraka wa taala. Itafika siku anatetemeka kila akiona maandishi, labda kwa mfano maandishi yalopigwa wino mwekundu, hayo ni maandishi maovu, ayaone maandishi yake kila akifungua safahat anaona maandishi maovu, kila akifungua safahat anaona maandishi maovu. Mushfiqina mimma fihi, wanatetemeka kuyaona yaliyomo katika vitabu vyao. Wayaqulun, na hapo ndipo atasema ya wailatana, ole wetu sisi leo, tumeumia siku ya leo. Mali hadha alkitabi, ni kitabu gani hiki tulichopewa leo? La yughadiru saghiratan, kitabu ambacho hakikubakisha hata dogo, hata hili tu. Kwa mtazamo wa jicho mtu aliyotizama, mtazamo wa khiana, mtazamo wa kebehi, wa kumbeza ndugu yake Muislamu. Allah tabaraka wa taala anasema ya'lamu kha'inatal a'yuni wama tukhfi sudur. Allah tabaraka wa taala anajua hata khiana ya jicho, namna Muislamu au mwanadamu anavyomtazama ndugu yake Muislamu kwa jicho la kebehi, kwa jicho la kumbeza, kwa jicho la kumtweza. Wallahi Allah tabaraka wa taala atamlipa kwa mtazamo huo. La yughadiru saghira wala kabira illa ahsaha, hakikubakisha kitabu hichi dogo wala kubwa isipokuwa kitabu hichi kimedhibiti. Wawajadu ma amilu hadira, watayakuta walioyatenda yamehudhurishwa mbele yao. Wala yadhlimu rabbuka ahada, na Mola wako tabaraka wa taala hatomdhulumu yoyote. Apewe mwanadamu kitabu chake kisha aambiwe iqra kitabaka kafa binafsika alyawma alayka hasiba man ihtada fa innama yahtadi linafsihi wa man dhalla fa innama yadhillu alayha wala taziru waziratun wizra ukhra wama kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. Aambiwe mwanadamu iqra kitabaka, soma kitabu chako wewe mwenyewe leo. Na ukifanya ukaidi wa kushindwa kusoma, kutoa ushahidi kwa ulimi wako, Allah tabaraka wa taala atauzuia ulimi siku hiyo. Yauma nakhtimu ala afwahihim, siku hiyo tutazuia ndimi zao, vinywa vyao visizungumze ikiwa vitaleta ubishi. Watukallimuna aidihim, na itatusemesha sisi mikono yao, ndiyo itatoa ushahidi, ya Rabbi nilifanya, ya Rabbi mimi nilikamata mirungi nikaichambua chambua nikaila, mikono itasema. Ya Rabbi nilifanya, nilishika, nilikamata cha haram, mkono utasema. La tasal an kaifiyati nutqi lyad, usiulize vipi utazungumza mkono. Falladhi antaqa lisan huwa alladhi yuntiqu aljawariha yawma alqiyama, yule ambaye aliupa uwezo hivi sasa duniani mdomo, ulimi ndiyo uwe unatamka, ndiyo yule yule ambaye atakayeupa uwezo mkono uzungumze, ngozi itoe ushahidi, miguu itoe ushahidi, mpaka mwanadamu aiambie ngozi yake na aviambie viungo vyake, kwa nini wewe watoa ushahidi juu yangu? Qalu antaqana Allah alladhi antaqa kulla shay. Viungo vitamjibu kumwambia aliyetuwezesha kutamka ni Allah jalla jalalu, ambaye amekuwa na uwezo wa kukitamkisha kila kitu. Kuwa makini ndugu yangu Muislamu, mkono wako unaweza ukawa ni ushahidi dhidi yako, macho yako yanaweza yakawa ni ushahidi dhidi yako, vidole vyako, alimradi kila kitu chako kinaweza kikatoa ushahidi siku hiyo mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ataambiwa mwanadamu, iqra kitabak, soma kitabu chako leo mwenyewe. Kafa binafsika alyawma alayka hasiba, inatosha nafsi yako mwenyewe leo kuwa ni mwenye kujihesabu mwenyewe, utahukumu wewe ni muovu au ni mwema. Man ihtada, yule aliyeongoka katika maisha ya kidunia, fa innama yahtadi li nafsihi, kwa hakika huyo anaongoka kwa ajili ya nafsi yake mwenyewe. Wallahi hanufaiki nayo, hanufaiki yoyote na swala yako, hanufaiki yoyote na mwenendo wako mzuri, waongoka kwa ajili ya nafsi yako. Waman dhalla fa innama yadhillu alaiha, na mwenye kupotea huyo anapotea dhidi ya nafsi yake mwenyewe, akiamua kuacha njia ya dini, akaacha njia ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na njia ya wema waliotangulia, huyu ameiangamiza nafsi yake mwenyewe. Wala taziru waziratun wizra ukhra, wala hatobeba mwenye kubeba madhambi kubeba mzigo wa madhambi ya mtu mwingine, midhambi yake ataibeba mwenyewe. Wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, wala sisi hatukuwa ni wenye kumwadhibu kiumbe isipokuwa mpaka tumpelekee mtume. Hayo yote Allah tabaraka wa taala anayaeleza ili kumwandaa mwanadamu asije akafika siku akajuta akamnyoshea mtu kidole. Hapana, kidole ajinyoshee yeye mwenyewe, nafsi yake yeye mwenyewe. Allah tabaraka wa taala anasema katika suratu Luqman, ya ayuhan nasu ittaqu rabbakum wakhshaw yawman la yajzi walidun an waladihi wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'a inna wa'da Allahi haqqun fala taghurrannakum alhayatud dunya wala yaghurrannakum billahi algharur. Ya ayuha nnas, enyi watu nyote, inueni masikio yenu mumsikilize Mola wenu nini anakutahadharisheni. Ittaqu rabbakum, muogopeni Mola wenu. Wakhshau yauma, na muiogope ile siku ambayo la yajzi walidun an waladihi, mtoto hatakuwa na msaada wa kumsaidia mzazi wake. Wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'a, wala kitoto kilichozaliwa hakitokuwa na msaada wa kumsaidia mzazi wake, bali siku hiyo ilivyokuwa nzito, kila mmoja atamkimbia mwenziwe. Yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli mri'in minhum yawma idhin sha'anun yughnihi.
Siku ilivyokuwa nzito, kila mmoja anaikimbilia nafsi yake. Yauma yafirru almar'u min akhihi, siku hiyo mja atamkimbia ndugu yake aliyezaliwa naye toka ntoke. Anamuona yule pale anamkimbia hivi hivi. Sio ndugu yake tu, pako pahala ni pakubwa zaidi. Wa ummihi wa abihi, mtu amkimbie mamake na babake. Sio hapo. Wa sahibatihi wa banihi, na amkimbie mkewe aliyekuwa akilala naye akigombana na watu kwa ajili yake, leo anamkimbia hivi hivi. Wa sahibatihi wa banihi, na watoto wake. Kwa nini? Likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi, kila mmoja miongoni mwao siku hiyo ya Kiyama ana jambo lake linalomtosha yeye mwenyewe, hataki kabisa kuhadithiwa la mwingine. Usinkurubie ukanielezea yako, kwa sababu yangu mie mwenyewe siyawezi. Siku hiyo mbele ya Allah tabaraka wa taala. Wujuhun yawma idhin musfira dhahikatun mustabshira wa wujuhun yawma idhin alaiha ghabara tarhaquha qatara ulaika humul kafaratul fajara. Allah anasema iogopeni siku ambayo mtoto hatoweza kumsaidia babake wala mzazi hatoweza kumsaidia mwanawe. Inna wa'da Allahi haqqun, hakika ahadi ya Allah ni ya kweli. Wallahi hiyo siku ipo, hiyo siku itakuja. Hata wale ambao wanatumia falsafa kubwa kuwaaminisha wanadamu kwamba hakuna siku hiyo ya kufufuliwa, wallahi Allah analeta kwa harfu ya taukid, inna wa'da Allahi haqqun. Na katika baadhi ya aya anasema inna ma tu'aduna la'at wama antum bimu'jizin, hakika si vinginevyo yale yote mnayoahidiwa wallahi yanakuja, wala nyinyi hamtomkimbia Allah na kumkwepa Allah tabaraka wa taala, mumshindi. Inna wa'da Allahi haqqun, hakika ahadi ya Allah tabaraka wa taala ni ya kweli. Fala taghurrannakumul hayatu dunya, basi yasikudanganyeni maisha ya kidunia, maisha yenye starehe fupi ya muda mchache, maisha ambayo mtu awe na starehe atakayokuwa nayo, akibanwa na mkojo raha zote amezisahau. Mkojo ukimbana na pesa zote alizonazo, ukimbana mkojo anasahau kama yeye ni rais. Na ole wake ende chooni aambiwe kuna mtu subiri, anaweza akamtukana, na kama ni mwenye madaraka akamfungilia mbali, kwa nini ukanchelewesha? Na huo ni mkojo. Omba dua lisiwe tumbo la uharo la kuharisha, ndo kabisa hapo pahala hapo. Anaweza akaaibika raisi, anaweza akaaibika mfalme, uharo kamdondoka, ulimbana wa hafla moja. Ndiyo maisha ya kidunia hayo. Mwenye starehe hali ya juu kiasi kama hicho, akipatwa na hali ndogo tu, hali ya maradhi tu, tayari amekosa raha. Jino likimuuma amekosa raha halali, jino tu, wala sio meno yote, jino moja au sikio. Ndio, fala taghurrannakumul hayatu dunya, kun fi dunya kaannaka gharibun, kuwa katika dunia hii kana kwamba wewe ni mgeni. Mgeni hendi pahala akajenga, hendi pahala akajiachia. Mgeni hukaa pahala hufanya lililompeleka pahala hapo, kisha huondoka. Ndio mgeni. Na wewe uwe duniani kama ambavyo hapa ni mgeni tu, fanya lililokuleta, abudu. Umeletwa hapa uje kuabudu, abudu uondoke, uwapishe wengine nao waje, watakuja kutembea na wao hapa. Fala taghurrannakumul hayatu dunya, basi yasije yakakudanganyeni maisha haya ya kidunia. Wala yaghurrannakum billahi algharur, wala asije akakudanganyeni mkamwacha Allah, yule mdanganyifu ambaye ni shaitan alayhi la'natullah. Kuna baadhi ya watu hutia mashaka hapa duniani kwamba hiyo siku ipo au haipo. Wanasema wayaqulu al-insanu aidha ma mittu lasawfa ukhraju hayya awala yadhkuru al-insanu anna khalaqnahu min qablu wa lam yaku shay'a fawarabbika lanahshurannahum wash-shayatin thumma lanuhdhirannahum hawla jahannama jithiya. Wayaqulu al-insanu, anasema mwanadamu. Wako baadhi ya watu wanasema hivi, wako baadhi ya watu wana mashaka na hiyo siku ipo haipo.
Wayaqulu linsanu aidha ma mitu lasawfa ukhraju hayya, hivi kweli mimi nikifa kuna uwezekano wa kutolewa tena nikawa hai kama hivi nilivyo, ninakwenda narudi, ninaona, ninasema. Awala yadhkuru linsan, Allah anasema hivi, hakumbuki mwanadamu anna khalaqnahu min qablu, sisi kwa hakika tumemuumba kabla ya hapa, kabla ya kuwepo katika mgongo wa ardhi. Mwanadamu hakuwepo hasa, hakukuwa na kiumbe kinachoitwa mtu. Hal ata ala linsani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Hivi hajawahi kukaa mwanadamu akatafakari miaka mingi iliyopita, yeye hakuwa kitu chenye kutajwa. Palikuwa pana majini, pana ng'ombe, pana viumbe vyote uvijuavyo, lakini hakuna kiumbe kiitwacho mtu, hamna kabisa. Inna khalaqna, hapo ndipo tukamuumba. Ndio Allah anamkumbusha awala yadhkuru linsan, hivi hakumbuki mwanadamu leo kashasahau? Anna khalaqnahu min qablu wa lam yaku shay'a, kwamba sisi tulimuumba hapo mwanzo wala hajawahi kuwepo chochote. Fawarabbika, Allah anasema naapa kwa jina la Mola wako, sikiza vizuri, lanahshurannahum, wallahi tutawakusanya, tutawafufua, watatoka katika makaburi yao kama unavyoona mche unaoota kutoka chini ya ardhi ukaja juu, ndivyo viumbe watakavyotoka katika makaburi yao. Lanahshurannahum, wallahi fawarabbika lanahshurannahum washayatin, tutawafufua wao pamoja na mashayatin. Thumma lanuhdhirannahum hawla jahannama jithiya, kisha tutawasogeza viumbe waovu pembezoni mwa jahannam makundi kwa makundi. Thumma lananzi'anna min kulli shi'atin ayyuhum ashaddu 'ala arrahmani itiya thumma lanahnu a'lamu billadhina hum awla biha siliya. Hizi zote ni hali anazozieleza Allah tabaraka wa taala, anatutahadharisha tutahadhari na siku hiyo. Hiyo siku ipo tena, ipo kabisa. Sasa katika aya chache tutakazozisoma hivi sasa, Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala ameeleza hali mbili, hali watakazokuwa nazo waja waovu na hali watakazokuwa nazo waja wema. Na hapa ndipo tunatakiwa tukae kitako sasa, ndiyo darsa yetu inaanza. Hiyo siku ipo, hiyo siku ipo, inakuja, usiwe na mashaka. Ngoja ufe ndiyo utayakinisha kwamba hiyo siku ipo. Wallahi hiyo siku ipo, na ulichokiandaa hapa duniani ndicho kitakachokwenda kukusaidia au kukuangamiza mbele ya Allah jalla jalalu. Huna ujanja wewe, huna ujanja wewe, wala pumzi zisikudanganye ewe mwanadamu. Kuingia kwake na kutoka kwake zina hesabu maalum hizo. Iko siku itakwisha hesabu yake. Ikiisha hesabu yake, mwanadamu katika pumzi za mwisho kupumua, atakuja kuona pumzi anazivuta kwa nguvu kama ambavyo inavyopenya hewa katika tundu ya shindano. Kama unavyomuona mtu jaalia ndio kitundu cha shindano ndio kipo hapa kwenye pua yake, ndo anavuta anapumua kwa tabu kiasi kama hicho, zinampalia mpaka ifikie wakati zikatike kabisa kabisa. Kuanzia hapo ndio ataijua mbivu na mbichi. Kuanzia hapo ndio atajua thamani ya muda ambao amepewa hivi sasa duniani. Ule muda alokaa akaangalia mpira ule, kuanzia mwanzo wa mechi mpaka mwisho wake, muda ule ndio atajua thamani yake kuanzia hapo. Kwa nini asikae kitako akamdhukuru Allah? Kwa nini asikae kitako akasoma Qur'an? Kwa nini asikae kitako akasoma vitabu vya dini? Muda ule ataujutia hapo. Wako baadhi ya watu wakifika mbele ya Allah tabaraka wa taala watamwambia Allah, rabbana akhirna ila ajalin qaribin nujibi da'wataka wa nattabi'i rusul. Na wengine wamwambia Allah, rabbana akhrijna na'mal salihan ghaira alladhi kunna na'mal, tutoe katika adhab, turudishe duniani tukatende matendo kinyume na yale matendo tuliyoyatenda mwanzo katika maisha ya dunia. Tuliharibu na tuliona maskhara, kumbe uhakika wa mambo uko hivi. Siku hiyo ndio watu watakuja kuyakinisha mambo, wamwambie Allah, rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun. Subhanallah. Rabbana absarna, Ewe Mola wetu, hivi sasa tushaona, wasami'na, na tumesikia, farji'na, twakuomba turudishe duniani, hatuendi kufanya maskhara tena. Tukifika duniani na'mal saliha, huko tutakwenda kutenda matendo mema. Inna muqinun, hakika sisi hivi sasa tuna yakini, hatuna mashaka tena. Wapi yakini inayokuja wakati huo haina faida tena. Yakini ianze kuja hivi sasa, sasa hivi. Kuanzia hivi sasa mwanadamu ahakikishe swala yake ya sunna huwa ni sababu ya kumsogeza karibu na pepo ya Allah tabaraka wa taala, na maovu anayoyafanya ni sababu ya kumuingiza katika moto wa Allah tabaraka wa taala. Huenda kwa dhambi anayoifanya yeye akaidharau, ni dhambi ndogo tu, kumbe inamkasirisha Allah tabaraka wa taala. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, innal abda la yatakallamu bil kalimati min ridwanillahi la yulqi laha bala yarfa'uhu Allahu biha darajat wa innal 'abda la yatakallamu bil kalimati min sakhatillah la yulqi laha bala yahwi biha fi nari jahannam. Angalia vizuri, jambo moja tu, neno moja tu, Mtume anasema mja anaweza akatamka neno moja moja tu, lakini ni katika maneno yenye kumridhisha Allah jalla jalaluhu. Yeye mwenyewe wakati anatamka neno lile hakuwa akizingatia kwamba litamfurahisha Allah tabaraka wa taala kiasi gani, lakini yarfa'uhu Allahu biha darajat, Allah atamnyanyua daraja kubwa kwa neno hilo, naye aje amuulize Allah, ya Rabbi, kwa nini nimefika katika daraja kama hizi? Allah amwambie, kwa neno fulani ulilitamka lilinifurahisha. Walikuwa wamegombana watu wawili kwa mfano, ukapatanisha, nilifurahi sana siku ile, nilipenda, ndio leo ninakunya. Yeye mwenyewe akufikiria. Na kuna wengine yatawaporomosha maneno yao. Neno moja, Mtume asema bil kalima hakadha bil ma'rifa la yatakallamu bil kalimati min saqatillah. Anaweza mtu akatamka neno moja tu katika ghadhabu za kumkasirisha Allah jalla jalaluhu, la yulqi laha bala. Yeye wakati anatamka neno hilo hakutuliza akili kwenye neno lile kwamba hili laweza likaniingiza motoni mimi, lakini Allah anasema, Mtume anasema yahwi biha fi nari jahannam, ataporomokea nalo katika mabonde ya moto wa jahannam. Neno. Kwa hivyo Allah tabaraka wa taala anaweza kumnyanyua mtu kwa matendo yake ambayo atayafanya hivi sasa, usidharau. Na anaweza akamwangamiza mtu kwa matendo yake ambayo anayatenda hivi sasa, usidharau. Sasa katika Suratu Naba, sura ambayo tunaisoma sana, lakini wakati mwingine tunapita bila mazingatio, tuzisikize aya alizozileta Allah tabaraka wa taala zenye kuzungumza hali mbili, ndugu zangu wa Kiislamu, zitakazokuwepo katika siku ya Kiyama. Huenda mimi na wewe tukawa tunasoma tena kwa mahadhi mazuri kabisa bila ya kuzingatia maneno mazito kabisa ambayo Allah tabaraka wa taala ameyatamka. Anasema Allah tabaraka wa taala, inna yawmal fasli kana miqata, hakika hiyo siku ya upambanuzi, siku ya kupambanuliwa waovu na wema, siku ya kupambanuliwa wacha Mungu na wasiokuwa wacha Mungu, siku ya kupambanuliwa mbivu na mbichi, kana miqata, siku hiyo imewekewa wakati maalum. Usione wewe unaishi haijafika bado kukudiriki ukafikiria haitofika. Allah tabaraka wa taala ameiwekea wakati wake maalum, itafika siku hiyo. Yauma yunfakhu fi suri fataatuna afwaja, siku itapulizwa katika baragumu, baragumu la mara ya pili, an-nafkha thaniya, baragumu la mara ya pili. Baragumu la mara ya kwanza litakuwa ni lenye kuwaua viumbe wote ambao watakuwepo katika mwisho wa ulimwengu huko. Akipuliza Israfil kwenye baragumu lake hilo, kila ambacho kipo katika ulimwengu wakati huo kitakwenda chini, kitakufa. Kisha ipite takriban miaka 40 inanyesha mvua bila ya kusita. Baada ya hapo Allah tabaraka wa taala amfufue Israfili, amwambie tena puliza an-nafkha thaniya, baragumu la mara ya pili. Yauma yunfakhu fi sur, hapo ndiyo patapulizwa katika baragumu. Fataatuna afwaja, mtakuja mbele ya Mola wenu makundi kwa makundi.
Makundi kwa makundi, makundi ya waovu, makundi ya wema, makundi ya wazinifu, makundi ya wasanii, makundi ya makundi ya watu waliwati mabaradhuli, makundi kwa makundi, nyumati kwa nyumati, zitakwenda mbele ya Allah tabaraka wa taala baada ya kupulizwa baragumu. Na wale waovu waje watoe kauli wakati huo waseme, man ba'athana min marqadina, ni nani aliyetutoa akatufukua katika malalo yetu? Tulikuwa tumelala huko, na huko kulala usifikirie kwamba makaburini walikuwa wamelala kweli, lakini binisbati liadhabi yaumi alqiyama watatumia maneno haya kwa mnasaba wa ile adhabu wanaoikuta na shughuli wanaoikuta siku hiyo, basi watasema man ba'athana min marqadina, ni nani aliyotutoa katika malalo yetu tulikuwa tumelala? Waambiwe hadha ma wa'ada arrahmanu wa sadaqa almursalun, haya ndo yale aliyoyaahidi Allah tabaraka wa taala mwingi wa rehma, na walisema kweli mitume walipokuja kukwambieni. Yauma yunfakhu fi sur, siku hiyo patapulizwa katika baragumu. Fataatuna afwaja, mutakuja mbele ya Allah tabaraka wa taala makundi kwa makundi. Wafutihati samaa, na zitapasuliwa na kufunguliwa mbingu. Fakanat abwaba, itakuwa kana kwamba ni milango iliyoachwa wazi hivi, kama unavyoona hivi, lango limeachwa wazi, mbingu itatobolewa tobolewa. Idha samaa nshaqqat, siku mbingu zitakapopasuliwa pasuliwa, infatarat, zitatobolewa tobolewa. Yote hayo mazingira Allah tabaraka wa taala anayaandaa kuonyesha uzito wa siku hiyo. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala, yauma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was-samawat, siku hiyo itabadilishwa ardhi iwe ni tofauti na ardhi hii tunayoiona hivi sasa. Wanasema maulama iwe kana kwamba ni ardhi ya shaba. Wasamawat, na mbingu zitabadilishwa isiwe mbingu hiyo tunayoiona. Mazingira ya ulimwengu yatabadilika. Bahari tunayoiona hivi sasa ni bahari, siku ya kiyama utakuwa ni moto mtupu. Wa idha albiharu sujirat, na pindi bahari zitakapokokwa moto, bahari yote unayoiona hiyo, Allah tabaraka wa taala anawasha moto. Mazingira yamebadilika, kiza kimetanda, mbingu zimekwisha pasuliwa pasuliwa, juu kuna tisha. Allah tabaraka wa taala nyota anazipukutisha. Wa idha nujumu nkadarat, nyota zitapukutika pukutika, uzuri wa mbingu wote umepotea. Mwanadamu akifufuka, kila anapoangalia anaona mazingira ya kutisha. Akiangalia kulia anaona moto, kushoto volkano zinavuka, alimradi ardhi inatisha, si ardhi ya kawaida ambayo tumeizoea hivi sasa. Wafutihati samau fakanat abwaba, mbingu zitachana chana, zipasuliwe pasuliwe, ziwekana kwamba ni milango iliyowachwa wazi, mazingira ya kutisha kabisa. Wasuyiratil jibalu fakanat saraba, na yataendeshwa na kusukumwa majabali, sasa yatakuwa ni kama sarabu. Siku inatisha. Sasa hivi ukitizama milima unaona milima mikubwa imekita katika ardhi, imegandamana vizuri, na Allah tabaraka wa taala anasema waljibala autada, na majabali tumeyafanya kuwa ndiyo vigingi vya kuizuia ardhi isiyumbe. Anasema Mustafa al-Maraghi, walaulaha lakanat daimat al-idtirab, laiti kama si majabali Allah kuyashindilia katika ardhi, basi siku zote ardhi ingekuwa ina hang, inatupa tabu. Huwezi kujenga nyumba ikatulizana ukaishi vizuri, lakini Allah akaweka waljibala autada, majabali yawe ni milima ni nini. Sasa wanajiografia wanasema kadiri ukiuona mlima umekwenda juu, basi jua chini umejishika vizuri kiasi kama hicho. Kadiri unavyoona umekwenda juu, chini umejishika vizuri. Siku ya kiyama ikifika, vile Allah tabaraka wa taala ameandaa siku hiyo, ni siku yenye kutisha, siku kubwa sana. Utaona milima sasa inavuma inapita hivi, majabali, mountain na ukubwa wake. Anasema katika suratu Taha, wayasalunaka anil jibal faqul yansifuha rabbi nasfa fayadharuha qa'an safsafa la tara fiha iwajan wala amta yawmaidhin yattabi'una ad-da'iya la iwaja lahu wa khasha'atil aswatu lirrahmani fala tasma'u illa hamsa.
Wanakuja wanamuuliza Mtume sallam, majabali haya yatapelekwa wapi? Wayasalunaka anil jibal, Allah atayafanyeje majabali siku ya Kiyama? Faqul, Muhammad jibu waambie, yansifuha rabbi nasfa, Mola wangu atayapeperusha mpeperusho wa ajabu kabisa. Fayadharuha qa'an safsafa, ataiacha ardhi kuwa ni tambarare iko safi kabisa. La tara fiha iwajan wala amta, hutoona kilima wala kibonde cha kuinuka hivi, safi tambarare kabisa, kwa ajili ya mahshar, kukusanywa watu siku hiyo mbele ya Allah tabaraka wa taala. Watu wamesimama hivi, unaona mjabali unapita hivi, umevuma hivi. Na Allah anaeleza katika sura hii, anasema wasuyiratil jibalu fakanat saraba, utaona majabali yanasukumwa yanaendeshwa, yatakuwa kana kwamba ni sarab. Sarab ni mazigazi yale unayoyaona wakati wa jua kali, kama ni jangwani au barabarani. Ukikaa hivi mbali unaona kana kwamba kuna maji hivi kwenye ardhi, lakini kila ukisogea unaona inapotea, haipo, inapotea. Sijui kwa lugha ya huku mwahitaji, kwetu tunaita mazigazi, mwelewa vizuri sijui. Na kwa ni mvuke fulani hivi, jua likipiga kali sana hivi, basi ukisimama hivi unaona kama kuna bonde na bwawa la maji hivi, lakini ukisogea hamna. Ndiyo milima siku ya Kiyama utaiona kama hivyo, kana kwamba upo pale, ukipiga hatua mbili umevuma. Subhanallah, siku inatisha. Tena katika aya nyingine anasema kal'ihni almanfush, itakuwa ni kama pamba iliyochambuliwa chambuliwa, kama sufi inapeperuka juu ya anga milima. Anasema Allah tabaraka wa taala, inna jahannama kanat mirsada, hakika huo moto wa jahannam hivi sasa twazungumza umekuwa ni wenye kungojea. Mirsadan ni wenye kungojea kwa hamu, yani kana kwamba wewe walisubiri jambo kwa hamu hivi, ngoja lifike. Ndivyo moto wa jahannam ulivyo hivi sasa, wangojea lini itafika niletewe wale ambao hawana adabu, waliomkera Allah tabaraka wa taala. Allah amewaumba kwa mapenzi yao, hakuwaumba kuwa wao ni paka wala kuwa wao ni panya wala kuwa wao ni mjusi. Allah amewaumba kuwa ni watu wana akili zao timamu. Wameambiwa swalini kwa siku mara tano, hawataki. Oh, wakakatazwa na Mola wao, msifanye moja mbili tatu, bado wanafanya ukaidi, wanafanya. Inna jahannama kanat mirsada, hakika moto wa jahannam hivi sasa umekuwa unangojea kwa hamu. Unamngojea nani? Litaghina, unawangojea wale wote waliopetuka mipaka ya Mola wao tabaraka wa taala, waovu. At-tughyan asluhu fi lugha ni mujawazatul hadd. Tughyan ni kupetuka mpaka, kama anavyosema Allah tabaraka wa taala, inna lamma tagha al-ma'u hamalnakum fil jariya, wakati yalipopetuka mpaka yale maji zama za Nabii Nuh yalijaa, tagha almau hamalnakum fil jariya, tukakubebeni katika jahazi moja la Nabii Nuh alayhi salatu wasalam. Kwa hivyo Allah anasema litaghina, kwa wale watakaopetuka mipaka ya Allah. Mipaka ya Allah ni kitu gani? Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi yake, ala wa inna likulli malikin hima, fahamuni ya kwamba kila mfalme ana mipaka yake. Ala inna himallahi maharimuhu, mipaka ya Allah ni mambo aliyoyaharamisha. Ukiambiwa hili ni haramu, maanake hiyo ni red line, usisogee. Sio usitende, usisogee. Na kuna fadhila kubwa kwa wale ambao watakuwa wanayakimbia ya haramu makubwa makubwa aliyokataza Allah. Ala inna hima Allahi maharimu, fahamuni ya kwamba mipaka ya Allah ambayo Allah hataki ikurubiwe, hiyo ni mambo aliyoyaharamisha Allah tabaraka wa taala. Litaghina, kwa wale watakaopetuka mipaka ya Mola wao wakayatenda ya haramu, bali wakayafanya kwa israf, maaban, huo moto wa jahannam itakuwa ndiyo mafikio yao na marejeo yao. Sasa Allah anasema, angalia vizuri, akiambiwa mtu ingia motoni, labithina fiha ahqaban, watakaa ndani ya moto wa jahannam ahqaban, hukubu nyingi. Hii ni jam taksir, ahqaban ni hukubu nyingi, na hukubu moja ni miaka 80.
Hukubu moja ni miaka 80. Wao hawatokaa hukubu moja, watakaa ahqaban, watakaa hukubu nyingi. Kwa hivyo akiambiwa mtu wewe nenda kakae motoni hukubu mbili, maanake 80 mara mbili, miaka 80 mara mbili. Ya Rabb. Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun, na siku moja mbele ya Mola wako ni sawa na miaka 1000 mnayohesabu nyie duniani. Zama uzito wa siku hiyo, anasema Allah tabaraka wa taala, labithina fiha ahqaba, watakaa humo ndani ya moto huo ahqaban, hukubu nyingi, 80 mara 80 plus 80, la nihayata laha. Ndani ya moto huo la yadhuquna fiha bardan wala sharaba, hawatoonja humo ndani kitu chochote cha baridi cha kuzimua miili yao kutokana na ule muunguzo mkali waliounguzwa, wala sharaban, wala kinywaji kizuri cha kulainisha makoo yao. Wa in yastaghithu yughathu bima'in kalmuhli yashwi alwujuh bi'sa ash-sharabu wa sa'at murtafaqa. Allah anasema wa in yastaghithu, na watu wa motoni kama wataomba msaada, yughathu, watapewa msaada, lakini msaada watakaopewa bima'in kalmuhli, watapewa maji ni kama miyeyuko wa shaba. Waona vile shaba au chuma kinavyoishwa kikatiwa katika moto mpaka kikafanyika rojo, ndiyo maji anapewa mtu, anaambiwa kunywa maji ambayo yashwil wujuh, yanazibabua nyuso, kabla mtu kuyasogeza yashambabua zamani. Bisa sharab, hicho ni kinywaji kibaya sana. Wasaat murtafaqa. Wanada ashabun nari ashabal janna an afidhu alaina min almai au mimma razaqakumullah qalu inna Allaha harramahuma ala alkafirin. Watu wa motoni wapige makelele, kuwapigia makelele watu wa peponi. An afidhu alaina min alma, tumiminieni maji, huku ni kuzito, hakuvumiliki. Au mimma razakakumullah, au katika vizuri vizuri alivyokuruzukuni Allah tabaraka wa taala. Hali watakayokuwa nayo watu wa motoni, kullama nadhijat juluduhum, kila zikinyauka zikaungua zile ngozi zao, badalnahum juludan ghairaha. Allah anasema tunawabadilishia ngozi nyingine mpya, liyadhuqu aladhab, ili waionje adhabu ya Allah tabaraka wa taala. Hapa anasema la yadhuquna, hawatoonja ndani ya moto bardan, ubaridi wowote wa kuzimua miili yao, wala sharaban, wala kinywaji kizuri cha kuburudisha makoo yao. Kinywaji watakachokuwa wanakunywa watu wa motoni, mimma in sadid, ni maji yenye sampuli ya usaha. Maji ya usaha unaowatoka watu wa motoni ndio wanang'ang'aniana wanakula. Ni mazingira ya idhlal kiasi gani? Ni mazingira mazito kiasi gani ndugu zangu? Kikombe kimoja leo cha usaha utiliwe hapa hapa duniani, wala uwe tena hushikwi, hupigwi wala hunyukuliwi, kunywa kwa hiari yako. Kikombe cha usaha unaonuka, umemtoka mtu. Na wengine wanywishwe uchafu unaotoka katika tupu za wanawake wa motoni. Nani hao? Ni wale walevi waliokuwa duniani wanalewa, watanywishwa usaratu ahli nar, watanywishwa mauchafu mausaha ya watu wa motoni, na walevi wanywishwe tini alkhabal kama jaa fi alhadith, au tainatu alkhabal au tinatu alkhabal kama ilivyokuja katika hadithi. Watwanyishwa ule uchafu unaotoka katika tupu za wanawake. Haya, kunyweni, unanuka kweli kweli uvundo. Wanawake wa motoni wanaadhibiwa mpaka wanatoka ule uchafu, linatengenezeka bonde fulani hivi ndani ya moto kama bwawa. Walevi waliodumu kunywa ulevi wanaambiwa haya, si ulevi ulikuwa mtamu, leo kunyweni hapo. La yadhuquna fiha bardan wala sharaba Illa hamiman wa ghassaqa, isipokuwa watakunywa maji ya moto sana, wa ghassaqa, na watakunywa usaha unaonuka sana. Jazaan wifaqa, hayo ni malipo yenye kuafikiana na matendo yao. Vile walivyotenda ndivyo Allah alivyowalipa. Innahum kanu, sasa anataja sifa za baadhi ya makafiri hapa. Innahum kanu la yarjuna hisaba, hakika hawa walikuwa hawatarajii kabisa kwamba kuna siku ya malipo, hawaamini kwamba iko siku watafufuliwa. Wakafanya ya kupwa na ya kujaa. Wakadhabu biayatina kidhaba, na wakazikadhibisha aya zetu, kuzikadhibisha kwa hali mbaya sana. Lakini Allah tabaraka wa taala anasema wasije wakafikiria watu watamponyoka Allah tabaraka wa taala. Wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba, hatodhulumiwa mtu, mwenye haki yake ataipata, na mwenye majafafa hawezi kuyakwepa majafafa yake, atakutana nayo mbele ya Allah tabaraka wa taala. Man ya'mal mithqala dharratin khayran yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara, atakayetenda matendo mazuri hata iwe punje ndogo kiasi gani atayaona mbele ya Allah, na atakayetenda matendo mabaya hata iwe punje ndogo kiasi gani atayaona mbele ya Allah jalla jalaluhu. Ndio Allah tabaraka wa taala anasema wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba, kila kitu tumekidhibiti kimaandishi, kimaandiko. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Allah anasema kiraman katibin ya'lamuna ma tafa'alun. Kuna malaika hao mumewekewa nyinyi, ni malaika wenye heshima, wenye cheo, wenye kuheshimika mbele ya Allah. Katibina, hao ni maandishi, waandishi wa Mwenyezi Mungu. Ya'lamuna ma tafa'alun, wanayajua yote myafanyayo. Wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba, anasema Allah tabaraka wa taala, fadhuqu falan nazidakum illa adhaba. Onjeni, onjeni. Huwezi kupewa ukashiba, kushiba huwezi, wewe mwanadamu ni dhaifu, waambiwa onja, lakini hiyo kuonja yenyewe ndio hiyo, kullama nadhijat juluduhum badalnahum juludan ghayraha liyadhuqu al'adhaba. Ngozi ishanyauka mpaka amekuwa kama makaa, atolewa aumbwa tena upya, apewa ngozi nyingine, ingia tena motoni. Hiyo ndiyo liyadhuqu al'adhab, ili waonje adhabu. Vipi ingelikuwa anapewa mtu mpaka shibe? Ni pahala pazito sana. Kisha Allah akatamka maneno mazito, anasema fadhuqu falan nazidakum illa adhaba, onjeni leo hatutokuzidishieni chochote isipokuwa ni adhabu tu. Yani leo sio kesho, ile adhabu ya leo sio adhabu ya kesho, inazidi. Ndio Allah tabaraka wa taala katika suratul Jinn asema yaslukuhu adhaban su'adan, atawasukuma baadhi ya viumbe kwenye adhabu zenye kupanda juu tu, suud, zinapanda juu, hakuna kushuka chini. Ya jana sio leo, ya leo sio kesho, kesho sio mtondogoo. Wanasema wanaovyoni katika aya nzito ambazo Allah tabaraka wa taala amezileta katika kitabu chake zenye kuzungumzia hali za watu wa motoni ni aya hizi zinazopatikana katika Suratun Naba, kama anavyosema al-Imamu Sa'di, wa hadhihi al-ayatu ashaddu al-ayati fi shiddati adhabi ahli an-nar, na aya hizi ndio aya nzito mno zilizokuja kuonyesha adhabu ya watu wa motoni, kule kuambiwa labithina fiha ahqaba, humo mtakaa hukubu hazishi nyingi, na hukubu moja tu miaka 80. Waambiwe humo la yadhuquna fiha bardan wala sharaba, hawatoonja humo kitu chochote cha baridi wala kinywaji cha kuburudisha makoo yao, illa hamiman wa ghassaqa, isipokuwa wapewe maji ya moto, wapewe na mausaha. Ni aya nzito zenye kutisha. Ndugu zangu wa Kiislamu, kwa mujibu wa matendo tunayoyatenda ndivyo Allah tabaraka wa taala atakavyotuhukumu siku ya Kiyama. Na kabla ya yote hayo kuna kitu kinaitwa sirat. Watu waambiwe wapite katika sirat. Sirat ni njia iliyopo juu ya Jahannam, kati na kati ya Jahannam ipo. Katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema watapita watu, na kwenye Qur'ani Allah anasema wa in minkum illa wariduha, Hakuna yoyote miongoni mwenu isipokuwa atapita hapo kwenye moto juu ya sirati hiyo. Kana ala rabbika hatman maqdiya, hiyo imekuwa kwa Mola wako ni hukumu iliyokwisha kuhukumiwa, lazima kupita juu ya moto. Sasa wapo watakaoanguka na wapo watakaovuka. Allah anasema wale watakaovuka watakuwa na sifa hii, thumma nunajji alladhina ittaqaw, kisha tutawaokoa wale waliomcha Mungu. Wanadharu dhalimina fiha jithiya, na tutawaacha wale madhalim waliodhulumu nafsi zao na kudhulumu haki ya Mola wao na kuwadhulumu binadamu wenzao, jithiyan fiha, wakiporomoka katika moto wa Jahannam, waliyadhu billah. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema watavuka watu hapo, wengine watavuka kwa speed, njia ni refu tena ni nyembamba kuliko wembamba wowote ujuawe, na inachinja kuliko makali yoyote ya upanga unayoyajua wewe. Njia ni nyembamba kisha ina makali, inachinja sana ukipita ukikanyaga. Sasa anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wapo watakaopita kama kupepesa kwa jicho tu, yani spidi ile ya kupwesa yeye kashavuka tayari. Hawa ni watu wenye matendo yaliyomridhisha Allah kwa hali ya juu. Allah tujalie kwa miongoni mwa hao. Wakisimama tu kwenye ncha ya huku kupesa na kupesua, kashafika mwisho. Wengine watapita kama spidi ya umwesa unavyopiga, wengine watapita kana kwamba ndege anoruka yule anakwenda kwa spidi, wengine kama mtu anakwenda mbio, wengine kama alimbali, daraja zinapungua mpaka itafika wakati watapita watu kwa kusota kwenye hiyo njia. Chini kuna moto, akianguka mtu khalas, intahati alqadhiya. Chini kuna moto, watu watapita kwa kusota. Tena Mtume asema katika hiyo sirat kumetundikwa mangoe, ngoe kama zile ukienda bucha unaona kuna madubwana yametundikwa nyama, yale madubwana yale yapo kama yale yametundikwa, hayo yanafanya hivi, yanapita hivi, yanafanya hivi, yani anayepita kiuzembe uzembe yanamnyakua. Sasa kuna watu yatakuwa yanawapara, lakini hayatowazoa yakawaangusha katika moto wa Jahannam. Atavuka, lakini hata akifika kule full michuniko chuniko yashamkwaruza kwaruza, lakini kavuka. Huyo ni ule ambaye matendo yake mema alikuwa madogo, ana madhambi midhambi, anapita hapo yanamkwaruza kwaruza paruza paruza. Sasa wakitoka hapo, wakitoka hao makhdushu najin, mtu ambaye ashaparuzwa paruzwa lakini kaokoka. Kisha wanakuja wale ambao watakaoporomoka sasa, wakipita tu ile mingoo inawanyakua, wa twende huko, kapita na huyu, wa twende huko. Hayo ndiyo mambo yatakayokuwa siku ya Kiyama. Kwa mujibu wa amali zako ndivyo utakavyokuwa hapo. Hebu ndugu yangu, sasa hivi hapo hapo ulipo, sema mimi ndo nadondoka na kufa hapa nilipo. Kisha tasawar wewe mwenyewe utapata jawabu, utavukaje wewe katika sirat? Je, ni katika wale watakaovuka kama kupesa na kupesua, au watakaovuka kama wanakwenda mbio, au watakaovuka kama wanasota wanatambaa wakaparuzwa paruzwa, au ni katika wale ambao waliyadhu billah watachotwa na kuingia katika moto wa Jahannam? Hapo hapo tasawar wewe mwenyewe utapata jawabu kwamba hapo ulipo unawezekana ukawemo katika watu wa sampuli fulani. Tasawar, jiandae na siku hii, siku inakuja ina mambo mazito. Allah tabaraka wa taala, tumalizie upande wa pili, akaanza kuwazungumza watu wema sasa. Hapo alikuwa akiwazungumza watu waovu, fadhuqu falan nazidakum illa adhaba, onjeni leo hatutokuzidishieni chochote isipokuwa ni adhabu tu. Kila siku adhabu inakwenda juu. Upande wa pili Allah tabaraka wa taala akatuwekea matumaini, tusitishike tu kwamba kuna moto, kuna hivi, tukajawa na hofu mpaka tukaingia maradhi katika mioyo yetu. La, kuna mazingira mazuri Allah tabaraka wa taala ameandaa. Asema inna lilmuttaqina mafaza, hakika wale watakaokuwa wacha Mungu wana mafanikio makubwa sana mbele ya Allah tabaraka wa taala. Hadaiqa wa a'naba, Allah atawatia katika mashamba mazuri mazuri, atawatia kwenye mizabibu. Angalia huna Allah tabaraka wa taala anazihusisha kuzitaja zabibu, pamoja na kwamba zabibu zinaingia katika hayo mahadaiq. Wanasema wanaovioni kwa sababu zabibu ni katika matunda special Ambayo watapewa watu wa peponi huko mbele ya Allah tabaraka wa taala. Wa inaban wa qadhba wa zaitunan wa nakhla. Almuhim, anasema hadaiqa wa a'naba, Allah atawaingiza katika mashamba, miti yake iliyopangwa vizuri, kutufuha dania, vile vya kuchumwa vimekurubia. Huna haja ya kumtafuta mkwezi eti akakwangulie. Hapana, umekaa kitako hivyo, hujawahi kula matunda ambayo utapewa peponi. Kullama ruziqu minha min thamarati rizqa qalu hadha alladhi ruziqna min qabl, kila wakiruzukiwa katika matunda iwe ni riziki kwao katika hiyo pepo, wao wanasema hadha alladhi ruziqna min qabl, haya kana kwamba ni yale tuliyopewa huko kabla. Kama ndizi hii, ndizi tushakula hii, ili chungwa tushakula. Allah anasema wa utubihi mutashabiha, watapewa ni yale yenye kufanana tu, lakini sio ndizi. Hujawahi kula ndizi ya peponi. Bwana mshamba wa kweli sio ambaye hajawahi kufika Dubai. Mshamba wa kweli ni yule ambaye hajaingia peponi. Huyu ndo mshamba. Kwa nini? Peponi kuna mambo ambayo la ainun ra'at. Mtume anasema anharu min ma'in ghairi asin wa anharu min labanin lam yataghayyar ta'muhu wa anharu min khamrin ladhatin lisharibin wa anharu min asalin musaffa. Wapi duniani kuna mto wa asali? Mshamba ni yule ambaye hajaingia peponi, hujawahi wala hutowahi kuona eti mto wa asali unapita, mto wa maziwa, maziwa yasiyokatika, safi kabisa, fresh kabisa, maji yasiyochafuka, sio maji ya bahari au maji ya mto kibia kachu pashatifuka machanga mchanga wenyewe ni hariri, lulu na marjan zimetandikwa chini. Kama mtu anataka kutoa ushamba hasa, basi ajitahidi ende peponi. Na yule ambaye atazunguka katika ulimwengu akaona ndo amezunguka, halafu asiwe na matendo ya kumuingiza peponi, huyu ni katika washamba wa kutupwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Huko kuna hadaiq, mashamba, mabustani ya hali ya juu yaliyopambwa na Allah, wa a'naba, na mizabibu watapewa, wa kawaiba atraban, na watapewa wanawake ambao wanawake wana sifa ya kawaib. Kawaib ni wanawake waliopo katika age au level au maumbile ya kuwa vile vifua vyao vimesimama sawa sawa. Na Allah ametaja hivi makusudi kwa sababu anajua nini wanaume tunapenda. Tusidanganyane. Ikiwa mwanamke kifua chake kishakuwa tayari ni kama kandoro, maziwa makifua matiti yashaanguka chini hivi, hawezi kuwa sawa na yule ambaye kifua kimesimama hivi sawa sawa vizuri kabisa, haiwezi kuwa sawa. Na unaona namna gani mwanamke anavyovutia. Yule ambaye tayari kifua chake ni kana kwamba jua linakwenda kuzama saa 12 jioni, huyo la kwenda kuzama, na mwingine ni saa 6 mchana kabisa, jua kali linapiga kwenye utosi, hawezi kuwa sawa. Wa saa 6 mchana na yule wa magharibi tusubiri kuftari tena, adhana hapa futari, hawezi kuwa sawa. Allah akataja makusudi sifa hiyo, hadaiq nane wa kawaib. Kawaib ni annawahid, ni wanawake ambao vifua vimesimama saa 6, ukipiga ngumi hivi inakwenda tan tan tan, inarudi pale pale, imecheza hivi. Sio ukilipeleka huku limelala huko huko, ukilirudisha huku limekaa huko huko, alimradi la, ukilipiga limerudi pale pale la kutizama hivi. Salamu alaykum. Wa alaykum salam. Vipi hali? Salama, mambo mazuri. Hadha wa kawaiba atraban, kisha atraban, wale ambao watakuwa wapo katika age moja na waume zao, hirim. Tena Allah na Mtume anasema au anasema ulama, watakuwa katika age ya miaka, age ya ujana miaka 33. Ujana kabisa. Ujana kabisa. Haiwezekani binti wa miaka 25 mpaka 30 akapewa kibabu kinatembelea gongo. Hawezi kumtosheleza vizuri huko. Kibabu kisha kwisha. Hata huyu mwanamke hawezi kufurahia ndoa hiyo. Na hivyo hivyo mwanamme kijana kabisa apewe mwanamke kibibi kizee, la, ndio atraban, hiri mmoja, age moja na waume zao, vijana wote vijana. Sio tunakwambia watu wakianza safari, safari inakuwa ni ya kweli kweli. Na akhera hakuna mambo sijui, hamna nguvu za kiume, hamna mambo hayo. Huko ni kamili kamili. Haya yote tunayoyaonja duniani katika ladhat, Allah tabaraka wa taala sema wamal hayatu dunya illa lahun wa laib, hayakuwa maisha ya kidunia isipokuwa ni upuuzi na mchezo tu. Chochote unachokiona we, kula chakula kitamu, Ile starehe ya tendo la ndoa unaiona ni upumbavu tu. Wa inna ad-dara al-akhirata la hiya al-hayawanu, hakika akhira ndiyo kwenye maisha ya ukweli. Starehe huko iko kweli huko. Ndio maana ukaona huko mtu masikini mwenye pepo ndogo kakusanyiwa mahurul ain 70. 70. Hakuna duniani mwenye uwezo huo wa kumiliki wanawake 70, shaka utakufilia mbali. Lakini huko mtu anapewa 70. Na Allah tabaraka wa taala, kama Mtume sallallahu alayhi wasallam anavyosema, peponi hakuna kwisha. Kila siku Allah tabaraka wa taala yunshi'u laha khalqan akhar au khalqan jadid. Allah tabaraka wa taala peponi kila siku anaumba viumbe wapya ili waitie shamra shamra ile pepo. Wale marafiki waliokuwa nao jana wale ushawazoea? Hivyo hakuna kuisha. Haya ni maisha ya milele, sio kwamba yana mwisho wake. Allah anaumba wanawake wapya, anaumba wanaume marafiki wapya, alimbadi watoka wanakwenda kutembea huku. Wakawaiba atraban wa ka'san dihaqa, watu watapewa na majagi glass, majagi ya dhahabu yaliyojazwa vinywaji vizuri vizuri. Mizajuhu min tasnim, vinywaji wanavyopewa watu wa peponi mchanganyiko wake unatoka katika mto uliopo peponi ambao unaitwa Tasnim. Ainan yashrabu biha almuqarrabun, khitamuhu misk. Angalia vizuri, wa mizajuhu min tasnim, watapewa ka'san dihaqa, vinywaji vitamu hawajapata kunywa. La yasmauna fiha laghwan wala kidhaba, hawatosikia ndani yake mambo ya kipuzipuzi wala maneno ya kukadhibishana, maneno ya uongo uongo, mivutano, mijadiliano, hakuna peponi. Jazaan min rabbika, hayo ni malipo yanayotoka kwa Mola wako. Ataan, hiyo ni zawadi, kwa sababu matendo yetu hayastahiki sisi kuingia peponi. Wallahi swala zetu hazina thamani ya kutuingiza peponi, ila Allah aturehemu tu kwa rehema zake. Ndio maana Allah anasema ataan, hiyo ni zawadi, na zawadi hiyo hisaban, yenye kutosha. Wallahi mtu akipewa akiingizwa peponi, la yabghuna anha hiwala, hatokuja tena akasema ataka nitolewe peponi nipelekwe pahala pengine. La yabghuna anha hiwala. Haya, angalia hawa wengine wapo katika mazingira mazuri ya raha kama haya, wengine wapo katika mazingira ya shida kama yale. Ndugu zangu wa Kiislamu, hii ni siku inahitaji maandalizi, na maandalizi yake ndugu zangu wa Kiislamu ni kutekeleza amri za Allah tabaraka wa taala kama anavyopenda na kuacha makatazo ya Allah tabaraka wa taala. Khalas, bas, hapo ndipo umefungamanika sifa ya ucha Mungu. Mche Mola wako, soma dini yako, ujue Allah tabaraka wa taala amekuamrisha nini na Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuamrisha nini. Pia ujue Allah tabaraka wa taala amekukataza nini na Mtume sallallahu alaihi wasallam amekukataza. Wala usighuriki na uhai wa dunia. Uhai wa dunia ni mfupi, uhai wa dunia ni mfupi sana. Yanaweza kukatika maisha yako ya kidunia ukaishi katika kaburi lako miaka mingi kuliko uliishi duniani. Duniani umeishi miaka 50 60 we, mpaka ufufuliwe lini? Miaka mia elfu kadha. Umefaidi nini wewe kwa miaka 50 uliyotumia katika starehe, ikiwa pale kabla ya kufufuliwa maisha ya milele, yale maisha ya kaburini tu peke yake ni maisha ya miaka mingi kuliko maisha yaliyoishi duniani. Kwa hivyo kila mmoja awe makini. Inshallah tujitahidi na tumombe Allah tabaraka wa taala atujalie min lilmuttaqina imama, tujalie kuwa ni viongozi wa wale wacha Mungu watakaopatikana duniani. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama, waj'alna lilmuttaqina imama, waj'alna lilmuttaqina imama. Inshallah tastopia hapa. Sasa nitampisha ndugu yangu Muhammad Bahero, anaona muda pengine wa adhana umefika, sio? Nitampisha ndugu yangu Muhammad Bahero aje akamilishie kwa chochote cha ziada ambacho nimekisahau au nimekibakisha katika mazungumzo haya, na natumai insha Allah itakuwa ni ukamilishaji mzuri ili tufungie kalima yetu hii. Wajazakumullahu khairan walhamdulillah rabbil alamin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Bila shaka mada iliyokuwa ikitolewa ni mada iliyomwathiri kila mmoja, na ni mada nzuri sana, bali ni mada ambayo kwamba iwapo tutataka tutoe dalili kuhusiana na mada hiyo, basi dalili itakuwa ni nyingi sana, karibia Qurani nzima Inaelezea kuhusu kiyama. Na bila shaka Sheikh ndugu yangu Muhammad Bachu ametoa hoja nyingi sana kutuonesha uhalisia wa hali itakayokuwa siku ya kiyama. Hapa duniani ukiambiwa ukumbuke vitu ulivyovifanya miaka miwili nyuma, ni ngumu sana kuleta kumbukumbu za vitu hivyo, lakini itosheleze uzito wa siku hiyo, kila kitu ulichokifanya utakikumbuka. Ndo mtu akiona result zake hatashangaa kwa kupinga, bal atashangaa mbona haya yote yamewekwa kana kwamba vile vile alivyofanya bila kupunguzwa wala kuongezwa. Ndo pale mtu atasema la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Bali Allah akasema tena katika suratu Imran, yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara wama amilat min su'in tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'idan wa yuhadhdhirukum Allahu nafsahu wallahu raufun bil ibad. Si kwamba nafsi itapata yale yote uliyoyafanya muhdhara, imehudhurishwa pale, unayaona, na yale mabaya uliyoyafanya mtu atatamani lau atakuwa mbali na yale mabaya. Sai mtu akiambiwa hili ni baya, msituletee nyinyi mmezidi, hii haifai, msituingilie. Bali mtu aweza kuambia ikiwa sote tutaingia peponi, ni kina nani wataingia motoni? Yani Allah tabaraka wa taala itakuwa mdhulumu moto. Kwa hivyo nyinyi swalini muingie peponi na tuacheni sisi tutaingia motoni. Waqalu lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'duda qul attakhadhtum 'inda Allahi 'ahdan falan yukhlifa Allahu 'ahda. Lakini anayesema maneno haya ni kwa kuwa hajafahamu uzito wa siku hiyo. Angalieni, nitatoa maneno ya maulama wawili. Wa kwanza Hasan al-Basri rahimahullah ta'ala, anasema ma baluka biaqwamin qamu lillahi 50,000 sana lam yaakulu fiha akla wa lam yashrabu fiha sharba hatta inqata'at a'naquhum 'atsha wahtaraqat ajwafuhum jaw'a thumma ukhidhu ila an-nari wasuqu ma'an hamima ay qad ana harruha washtadda nadjuha. Sema wasemaje kuhusu watu ambao kwamba wamesimama kwa muda wa miaka 50,000? Wamesimama wapi? Wamesimama chini ya AC ama ya condition ama chini ya feni? Wamesimama kwa muda wa miaka 50,000 chini ya jua ambao kwamba udniyat ila ruusihim ala qadri mil, jua ambao kwamba limesongezwa kwa vichwa vyao kwa kiasi cha mil moja. Wanasayansi wanasema saa hizi hapa duniani jua liko mbali baina yetu na jua ni sawasawa na mail 91 milioni, 91 million miles, ndio jua liko mbali mpaka hapa. Wewe wasemaje uombe tu nusu saa tembea bila viatu, si utaanza kunyatanyata? Sasa itakuwaje siku hiyo jua limeteremshwa kutoka 91 millions miles iletwe mpaka mail moja, litakuwa jua ni kali kiasi gani? Kisha baadaye watu wamefufuliwa hufatan uratan ghurla, tumefufuliwa hatuna viatu na tuko uchi, na jua ndo lapiga hivyo. Kisha baadaye wasimama miaka 50,000, si nusu saa. Hii ni miongoni mwa dalili maulama wametumia kuonesha dunia ni duni kiasi gani, kwa sababu wewe ukaambiwa piga mahesabu katika miaka 50,000 kulingana na maisha unaoishi duniani 70 mpaka 100, Miaka 100 kwa miaka 70,000 inachukua masaa mangapi? Yani miaka 50,000, 50,000 years, toa 100 years itakuwa ni masaa mangapi? Tukisema labda 50,000 years ni 24 hours, to imagine hivyo. 100 years itatosheleza kama muda kiasi gani hapo? Hata huwezi sema dakika moja, haiwezekani. Hii kuonesha maisha duniani ni madogo sana. Hawa watu wamesimama kiasi hichi cha muda mpaka shingo zao zimekatika kwa kiu na matumbo yao yameungua kwa njaa, kisha wanachukuliwa wanatupwa motoni. Wakihitajia maji wapatiwa maji ambayo kwamba min ainin ania, maji ambayo kwamba ni moto sana. Hasan al-Basri asema kad ana harruha, ni moto sana, washtadda nadhjuha, na haivishi, yaunguza kwa umoto wale maji. Lakini kitu ambacho kwamba kilikuwa kinanishangaza sana, chai ikiwa moto wainywa hivyo hivyo, si huwa waipoza. Wengine wanavuvia, na hiyo si katika sunna, na wengine waagiza kikombe cha pili ni pooze, si ndio? Lakini mbona watu motoni maji yako moto kiasi hicho, lakini watakunywa hivyo hivyo? Ni kwa nini wanywe hivyo hivyo na umeona maji ni moto? Ni kwa sababu chakula walichopewa kina maumivu zaidi, mpaka wanatarajia haya maji ya moto yatapunguza maumivu ya chakula walichokula. Kwa sababu watapewa chakula shajarat zakum, ambao kwamba chakula hichi Allah amekisifu kinavotisha, akasema tal'uha kaannaha ru'usu shayatin, yani matunda yake ni kana kwamba ni vichwa vya shetani vile vinavotisha. Yani chakula kinatisha, ladha yake inatisha, harufu yake inatisha. Ndio hadithi nyingine Mtume anasema law anna qatratan min az-zaqumi qutirat ala ahli dunya la afsadat ma'aishahum, law jani moja la zakum litaangushwa duniani, jani harufu yake peke yake itatosheleza kuangamiza viumbe wote duniani. Je, yule atakayekula chakula hicho? Akaendelea kusema tena Ka'b al-Ahbari rahimahullah ta'ala, akasema fawalladhi nafsu Ka'b biyadihi law kunta bilmashriqi wan-naru bilmaghribi thumma kushifa anha la kharaja dimaghuka min mankharaika ya qaumi hal lakum bihadha qarar am lakum ala hadha istibar ya qaumi ta'atu Allahi ahwanu alaykum min hadha al'adhab fa'ati'uhu litanalu thawab. Na hapa Mungu, lau moto utakuwa mashariki kisha watu wawe magharibi, kisha moto ule ufunguliwe, ule mvuke wa moto unapelekea ubongo uyayuke hadi utoke katika tundu za pua, mvuke wa moto. Je, yule ambaye kwamba motoni ndo makazi yake? Enyi watu wangu, ni nani anaweza kuvumilia hali hii? Ni nani anaweza kusubiria ndani ya hali hii? Je, kati ya kumtii Mola wenu na hii adhabu ni ipi nzito? Watu wa motoni watasema yale yale, sawaun alaina ajazina am sabarna ma lana min mahis, sawa sisi tutasubiria au tutababaika, hakuna njia sisi kutoka katika huu moto. Ndio pale anasema ya Malik liyaqdi alaina rabbuk, ya Malik laqad nadijat minna aljulud, ya Malik laqad taqatta'at minna alkubud, ya Malik almaut khairun min alwujud, ya Malik akhrijna minha fa inna lan na'ud. Ewe Malik, maini yetu yamekatika. Ewe Malik, mili yetu imeshaungua, imeshaiva. Ewe Malik, kufa kwetu ni bora kuliko kubakia na uhai. Ewe Malik, tutoeni, hatutarudia tena. Lakini hakuna jibu watakaopewa isipokuwa innakum makithun, mtabakia huko milele. Hii ndo hali. Na moto wa Allah tabaraka wa taala si moto huwa duniani.
Pamoja na kuwa moto wa duniani ndio waunguza, lakini una afadhali. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi ya Nu'man ibn Bashir radhiyallahu anhu, anasema inna ahwana an-nasi adhaban yawm al-qiyama man lahu na'lani wa shirakani yaghli bihima dimaghuhu kama yaghli al-mirjal ma yara ahadan ashadda minhu adhaba wa innahu la ahwanuhum adhaba. Hakika yule mwenye adhabu ndogo sana siku ya Kiyama ni mtu atakayevishwa viatu soli yake ni moto. Hivyo viatu hivyo soli yake ni moto, inafanya ubongo utokote kama vile maji yanavyotokota ndani ya sufuria. Ikiwa ubongo watokota, mguu chini ukoje? Mtu huyu aona yeye ndo ana adhabu kubwa sana, wakati yeye ndo last adhabu ya mwisho ndo amepewa yeye ndo hiyo. Je, adhabu kali ikoje? Kwa hiyo lazima sisi tuhesabu nafsi zetu, turudi nyuma, tujihurumie kabla ya kupatwa na majanga kama haya. Wale ambao kwamba si Waislamu wanaona ya kuwa kiyama ni kitu ambao kwamba kwanza ni impossible, haiwezekani, pili iko mbali. Nataka nitoe hoja chache ya kuonesha ni vipi Allah atatufufua, ni namna gani tutafufuliwa. Sheikh amegusia hapa, lakini nataka nitoe aya mbili ama tatu ya kuonesha namna gani tutafufuliwa. Allah ameeleza tutafufuliwa namna hii, kwa sababu ambao kwamba wasiokuwa Waislamu kwanza ukiambiwa mtafufuliwa, wanajibu kwa ujeuri, wanasema fa'tu biabaina in kuntum sadiqin, ikiwa kweli utafufuliwa, kwanza wafufueni wazazi wetu ikiwa nyinyi wa kweli. Mbona wazazi wetu kutokea wapi mpaka leo wako ndani, hawajafufuliwa? Kwa hiyo wafufueni wazazi wetu ikiwa nyinyi ni wa kweli. Pili, wanasema hata kama kiyama itakuwa, dhalika raj'un ba'id, huo ni mregeo uliokuwa mbali sana. Ndio Allah akamwambia innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba, wanaona ni mbali lakini iko karibu sana. Na siku ile utafufuliwa, Allah sema wa yawma taqumu saa yuqsimu almujrimuna ma labithu ghaira saa, siku itasimama kiyama watu waovu wataapa Mungu, wallahi wabillahi watallahi, hatujaishi isipokuwa jisaa peke yake. Ndo Allah ka aya nyingine akasema yawma taqumu saa, akielezea ikisimamishwa kiyama watasema ka'an lam yalbathu illa sa'atan min nahar, kana kwamba hawakuishi duniani isipokuwa jisaji moja katika mchana. Sasa ni vipi Allah atatufufua? Wallahi masikitiko, binadamu alivyokuwa mkaidi. Hii mimea na mboga tunakula na matunda, Allah amejalia tulime, tupande, tuvune ili tupate funzo kwamba hivyo tutafufuliwa. Yaani wewe waweza panda muhogo na viazi na vimeo utoe mazao ule, kisha hapo hapo upinge kwamba Allah atatufufua. Kule wewe kupanda mpaka uvune ndo funzo unapata, hivi ndivyo utafufuliwa. Kwa sababu vile unavochimba kisha unafukia ndivyo sisi tunavofukiwa tukifa. Ndo Allah akasema wa min ayatihi annaka tara al-ardha khashi'a fa idha anzalna 'alayha al-ma'a ihtazzat wa rabat inna alladhi ahyaha la muhyi al-mauta. Miongoni mwa alama zake ni kuona ardhi ambayo kwamba imekufa, tukiteremshia maji ardhi hiyo inarudi uhai na inatoa taswira mzuri na inatoa mazao. Hakika yule aliyoisha hii ardhi ndo atawausha nyinyi pia. Katika suratu Yasin Allah akasema wa min ayatihi wa ayatun lahumul ardhul maita ahyaynaha fa akhrajna minha habban faminhu ya'kulun waja'alna fiha jannatin min nakhilin wa a'nabin wa fajjarna fiha min al'uyun liya'kulu min thamarihi wama 'amilathu aydihim afala yashkurun. Hii yote ni alama kuonesha Allah atatufufua hivi. Bali sikieni ni namna gani Allah anasema tutawafufua kwa namna hii. Sikieni kwa namna gani. Asema wa huwa alladhi yursilu ar-riyaha bushran baina yaday rahmati.
Hatta idha aqallat sahaban thiqalan suqnahu libaladin mayitin faanzalna bihi alma faakhrajna bihi min kulli thamarat kadhalika nukhriju almauta la'allakum tadhakkarun. Asema yeye Allah ndo anatuma upepo uwe na bishara, bishara kuonesha namna gani rehma ya Allah tabaraka wa taala. Pale upepo unakuja.